Bwana, mechi ya juzi kati hapa ambayo ilichezwa Zanzibar, Yanga akawa amekula kichapo mzee. Bwana, hii mechi ilimwacha jirani yangu na maumivu baada ya vigeregere. Mi sio shabiki wa mpira, lakini niliamua hii story niibebe kwa kweli. Sasa siku hizi kumetokea ka utamaduni fulani bwana, timu fulani mke timu fulani, hasa hizi timu zetu mbili pendwa, na tunajua kinachotokeaga pale mmoja anapokuwa amechapwa. Sasa ile mechi si ikazoa balaa mtaani kwangu bwana, mama mtu ni Simba, baba mtu ni Yanga. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji, mechi hiyo Yanga walipigwa. Sasa mwamba baada ya kupigwa kamaliza zake kuzomewa huko, kaamua kurudi zake mageto, akarudi zake mahomu ili akazomewe na mke wake vizuri. Yaani alijua kabisa anamkuta mama mtu kama mngoja kwa hamu. Sasa ile mishale ya saa 5, kwa sababu hii mechi nakumbuka ilichezwa usiku, basi mimi niko na cheki zangu movie kama kawaida yangu. Ehe, movie ndo kitu changu pendwa kabisa yani. Mara mwamba kafika kalipaki bodaboda lake, ni bodaboda huyo jamaa. Mama mtu furaha za kwenda, ehe, kelele kede kede. Ehe, kama unavyojua mama mtaani, timu yao ikishinda ni vigeregere, ni makelele kwa kwenda nyuma. Majirani ya mkeni nyingi kinoma noma. Mwamba alivyofika, kwa sababu washazoeana, anajua kabisa hapa lazima nitazomewa. Kapita zake ndani, hakuongea na mtu. Mama mtu hakumzingatia wala nini, ni kelele tu, mwendo mdundo. Sasa kama kawaida ya jamaa, katoka zake na ndoo, namsikia anafungua mlango, ana ndoo, basi anakwenda kuoga. Ilikuwa ni kawaida yake. Hapa wakishua hawezi kunielewa, yani washroom iko tambo kadhaa. Anyways, ile anatoka tu, kama unavyojua adui yako muombee mabaya, muombee njaa. Si mama mtu karopoka, unajua aliropokaje? Anasema kocha nimempenda bure. Banange, kilichotoka huko silikamdondoka baba mtu masikioni, wala hata hakuchelewa. Bila kufikiria mzee baba alichomjibu, unajua alimjibuje? Akamwambia sinenda kuoe. Mama mtu hakuwaza wala kuchelewa, alichomjibu anasema aje anichukue tu anionyeshe kazi, maana wanaume wa Yanga hawana kazi. Kwa kweli nilipokuwa nikasema kumeumana, tumefikia huko. Baada ya sekunde kama kadhaa nilisikia mama mtu amekula mkofi huo. We!